أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika ulimwengu wa leo tuna viongozi na wataalamu wa aina mbili. Tuna viongozi wa kidini ambao huzingatiwa kuwa ni wataalamu wa kidini, na hapa tunakusudia dini kwa maana yake pana, zikiwemo dini maarufu na kubwa duniani na vile vile zikiwemo dini za kienyeji, yani traditional religions. Hawa ni viongozi kwa upande mmoja, na ni viongozi wa jamii, na ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Kwa upande wa pili, tuna viongozi ambao si wa kidini, wanaojulikana kama wanasayansi, wataalamu, watu ambao ni ma-intellectuals, ma-elites, watu ambao pengine wanamtambua Mwenyezi Mungu au hawamtambui, lakini na wao vile vile ni viongozi. Na kila mmoja katika hawa wawili ana nadharia zake, ana mipango yake, ana haqaiq ilmia, uhalisia wa kiilmu anaoamini kwamba utekelezaji wake utaleta ufanisi na maendeleo ya jamii. Hii ni hali ambayo ipo ulimwenguni na iko wazi katika jamii zozote zile. Viongozi wa kidini kuna wakati walikuwa na nafasi ulimwenguni, wakaweza kutawala huu ulimwengu, wakauendesha kwa mawazo ya kidini. Leo hii tuna viongozi si wa kidini wenye nafasi zaidi kuliko wale wa kidini katika sehemu kubwa ya dunia, na ideolojia yao ndiyo inayotawala na kuendesha ulimwengu wa leo. Imekuwa kana kwamba masala ni masala ya zamu tu. Hizi pande mbili hatuwezi kuzikataa. Ulaya kuna wakati ambapo dini ilitawala kwa kiasi kikubwa sana. Asia kuna wakati ambapo dini ilitawala kwa kiasi kikubwa sana, na kuna maeneo bado dini inatawala. Afrika katika historia yake vile vile ilitawaliwa kiasi kikubwa na dini, japokuwa ni dini za kienyeji. Paliibuka Ulaya hasa baada ya dini kuwa inatawala na kuanguka kwa dini, paliibuka wanasayansi, na miongoni mwa hao vile vile kuna walokanusha imani na dini, bali wakasema vibaya sana masala ya imani na dini. Miongoni mwa hao ni mwanasaikolojia Sigmund Freud, mwanafalsafa Karl Marx na wenzake waliomfuata baadaye kina Engels, Lenin, Stalin na wengine. Na wakakanusha wazi kwamba dini ni njia tu ya kutawala watu, si kingine. Na kwa hakika kuna mambo waliyasoma wao pindi dini ilipotawala, yakawafanya waitafsiri dini kwamba ni nyenzo tu ya kudhalilisha watu, kuwanyongesha na kuhakikisha obedience, ule utii wa watu kwa watu fulani. Na Freud ana msemo wake, ana nadharia yake ya kisaikolojia pia anaizungumza, muda hauruhusu kuielezea, kuhusu dini na mahala alipoiweka dini. Dini akaiweka katika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu ikawa ni sayansi, kwamba baada ya sayansi ni maendeleo hayo ya kisaikolojia, hatuhitaji tena dini kwa sababu tumevuka hatua ile, sasa tuko katika sayansi. Lengo langu katika mazungumzo yetu ya leo si kujadili hayo, bali lengo ni kuzungumza, je, uhusiano baina ya wanadini, viongozi wa dini, wataalamu wa kidini, uhusiano baina yao na hawa viongozi na watawala na wanafikra, ma-intellectuals na ma-elites wasiokuwa wa kidini, unapaswa uwe uhusiano wa sampuli gani? Je, uwe ni uhusiano alaqatu sira'in, uhusiano wa mapambano, conflict baina yao, au iwe ni uhusiano wa takamulul adwari, kwamba kila upande ukamilishe mwingine katika kufikia lengo kubwa la kuleta maendeleo, kuijenga jamii? Nadhani swala hili liko wazi, lakini kabla sijalijibu swali hili kwa mukhtasar, tufahamu kwamba katika Uislamu sisi tunaamini kwamba Lengo la sisi kuletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii, tumetokana na ardhi ili tuijenge ardhi, wastaamarakum fiha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta hapa duniani na lengo kubwa ni kuijenga, kuiendeleza ardhi hii, dunia hii, na wala si kuibomoa. Na njia za kuijenga ni elimu, ni utaalamu. Na ndio maana baba yetu Adam alayhi salam, kitu cha kwanza alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambiwa sasa wewe makazi yako yatakuwa ni duniani na umeumbwa kwa ajili ya kadha na kadha na kadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nyenzo ya kuijenga dunia hii. Wa allama Adama al-asmaa kullaha, akampa ilmu. Na alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wa ali, ujumbe wa kwanza kumfikia Mtume, kufika katika masikio yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ulimwambia soma, kwa sababu ni nyenzo muhimu ya kuijenga jamii. Lakini wasomi leo wengi, wasomi leo ni wa aina mbalimbali. Misingi ya ilmu ipo iliyowekwa ambayo ni misingi ya kidini, na ipo misingi ambayo si ya kidini, inaamini nature kwamba maumbile ndio yanaweza kuamua. Kuna misingi iliyowekwa na watu wanaokanusha Mungu. Karl Marx ana athari kubwa sana katika mfumo wa elimu yetu leo hii duniani, kuanzia level ya chini kabisa mpaka ya mwisho, na wengine na wengine na wengine ambao hawamkubali Mungu. Mizozo tunayoiona sisi katika jamii zetu ya mivutano baina ya wanadini na wasiokuwa na dini, au baina ya dini mbalimbali, chimbuko lake ni hapo, ni mtizamo, ni ideolojia, ni namna mtu anavyofikiria. Na mara nyingine si namna tu anavyofikiria, namna anavyofikiria na namna anavyomfikiria mwenzake. Sasa uhusiano huu ni wa sampuli gani? Je, ni uhusiano wa mtu na adui yake au ni uhusiano wa mtu na rafiki yake? Unapaswa uwe ni urafiki au uadui. Kwa mujibu wa Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema taawanu 'alal birri wattaqwa, shirikianeni katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba wema na kumcha Mwenyezi Mungu ni vitu tofauti. Kumcha Mwenyezi Mungu lazima kuwe kuna kumtambua Mungu, ndio utamcha Mwenyezi Mungu. Lakini wema ni nature ya maumbile ya binadamu. Mungu anaposema taawanu 'alal birri wattaqwa, taqwa haiwezi kuwepo kwa mtu asiyemtambua Mungu. Kwa hiyo tusaidiane katika kutambulishana Mungu ni nani. Lakini birri, ule wema, ni nature, ni maumbile ya binadamu aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, akawekewa ndani sifa ya kufahamu wema na kufahamu uovu. Alhamaha fujuraha wa taqwaha, hiyo nafsi Mwenyezi Mungu kaipa ilhamu kujua uovu wake na wema wake. Pale taqwaha ni kwa maana ya wema. Sasa binadamu wanaweza wakashirikiana imma ala albirri na imma ala taqwa, ala taqwa au ala albirri wa taqwa, lakini wamekatazwa kutaawuna ala alithmi wal udwani, juu ya uovu na uadui. Haya ndiyo mafunzo ya Kiislamu. Kwa hivyo kila mwenye fikra yake na mtazamo wake anaamini fika kwamba mtazamo wake ndio sahihi. Kullun yajurru an-nara ila qursi, mwamba ngozi anavutia kwake. Kwa hivyo anaamini fikra zake ni sahihi na za mwenzake ni batil. Hivi ndivyo ilivyokuwa na ndio kawaida ya binadamu. Lakini kila mmoja akiamini hivyo, akakaa upande wake, akamtenga mwenzake, akawa ana mitazamo kuhusu mwenzake, ndipo pataibuka kile kinachoitwa single story, kwamba mtu ana taarifa za upande mmoja tu juu ya mwenzake. Na hili ndio tatizo kubwa lilokuwa ulimwenguni leo hii, kwamba kila mmoja yuko upande wake, anammulika mwenzake kwa mbali, sio kwa karibu, na vile anavyomuona ndivyo anavyomtafsiri, lakini hajawahi kumsogelea wala hayuko tayari kumsogelea, na amefundishwa tangu alipokuwa mchanga mdogo kwamba ni hatari yule mwenzake. Kwa hivyo anaona hatari ya kumsogelea. Haya yanayotokea leo hii ya kuwa na hali ya kutokuwa na usalama ndio hapo inapotokea. Kwa hivyo utaona kwamba yule kiongozi ambaye si wa kidini, urafiki wake na kiongozi wa kidini ni urafiki wa maslahi, na urafiki wa kiongozi wa kidini na yule ambaye si kiongozi wa kidini wa kimaslahi. Akimhitajia kiongozi wa kidini kwa sababu ana watu, ana umma, mawazo yake yanakubalika, ana watu ambao wanaweza kumuitikia. Kwa hivyo kiongozi wa kisiasa kuna wakati anamhitajia, akimhitajia anamsogeza mbele.
Na huyu vile vile mwenye mitazamo ya kidini anapomhitajia mwanasiasa ili ampandishe jukwaa katika jamii, amweke mbele, ampe nafasi zaidi katika jamii, na yeye vile vile hukubali kusogea karibu, na akawa atanyanyuliwa daraja, akapanda jukwaa, akaweza kujenga jina zaidi ili aweze kujenga ile popularity yake, ile shaabia. Huu pia sio uhusiano mzuri baina ya makundi mawili haya, na wala hauwezi kujenga. Jambo la kwanza na la msingi, kuna mambo yanayotakiwa kuzingatiwa katika masala ya mtazamo na tofauti za kimtazamo baina ya viongozi wakuu hawa wawili wa kilimwengu. Na tukizungumza Ulaya tunasema ilikuwa na uzoefu mbaya juu ya viongozi wa kidini. Pale viongozi wa kidini walipotumia nafasi ya dini kuchafua jamii, kudhulumu jamii, walitoa picha mbaya kwa wale ambao si viongozi wa kidini au wale ambao walitafuta jukwaa kwa njia ya kupambana na dini. Kwa hivyo dini ikatizama kwamba maana yake ni unyonyaji, kwa sababu viongozi wa dini walinyonya. Lakini uhalisia wa dini si kunyonya, si kudhulumu, si kuchukua haki za wengine, si kujilimbikizia haki. Lakini mara nyingine wanafahamu kwamba dini haiko hivyo, isipokuwa wanataka kutumia fursa hiyo na wao kupanda jukwaa. Sasa kuna mambo matatu ambayo ni muhimu sana kutizamwa katika mahusiano namna hii. Kwanza, lazima baina ya wanachuoni hawa na wataalamu mbalimbali pawepo na kuamini uhuru wa kuwa na ikhtilafu. Yani suala la kuwa na ikhtilafu za kimtazamo na kwamba binadamu hawawezi kuwafikiana. Kuna mambo ambayo kidini hayahitaji mtazamo wa mtu, yanahitajia mtazamo wa Mungu. Hao ni wanadini wanasema hivyo. Kuna mambo ambayo watu wengine wanasema kisayansi hayahitaji mtazamo wa kidini, yanahitajia kuamini zile principles za kisayansi. Ndio utaona Kiswahili kuna watu wanaitwa wadhanifu na wengine wanaitwa wayakinifu. Wadhanifu, wale viongozi wa kidini wenye ideolojia za kidini wanaitwa kuwa wadhanifu, ma-idealist. Na taban si lazima idealist awe ni kiongozi wa kidini. Lakini kwa nini wameitwa Kiswahili wadhanifu? Kwa sababu wamezingatiwa kuwa misingi ya mitazamo yao inazingatia dhana zaidi badala ya uhakika na yakini. Jambo ambalo kwa kiongozi wa kidini si kweli. Kwa sababu kama Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, analoamrisha na anachokiweka na anachokisema si dhana, ni yakini. Lakini hutoiona kuwa yakini mpaka umpokee na kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ndipo utafahamu kwamba swala hili ni yakini na wala si shaka wala si dhana. Lakini kwa sababu Mungu kaweka kanuni za maumbile ambazo lazima zifuate ili maisha yaweze kwenda sawa sawa, ni rahisi kwa huyu mwanasayansi kwa kuamini zile kanuni za kimaumbile kumuona kwamba huyu mwingine ni mdhanifu, yeye ndio myakinifu, manake ana uhakika wa kisayansi juu ya kile anachokisema. Lakini lazima pawepo na makubaliano kwamba binadamu kutofautiana kimtazamo ni swala la kawaida. Kwa hivyo tukubaliane uhuru wa ikhtilafu za kimtazamo. Kama binadamu hawajakubaliana hili, lazima patakuwa na mizozo kila mara. Mizozo ya wanadini, mizozo ya watu ambao ni masekularisti, watu ambao hawana dini, hawaamini dini, wanaamini mifumo ya kisekula tu, hata kama wanatamka kwamba wao wana dini, ni Waislamu, ni Wakristo, ni Mabudha au mfano wake, lakini maisha yao yote kwa ujumla ni ya kisekula. Kwa hivyo jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba binadamu wanakubaliana kwamba kuna uhuru wa kutofautiana kifikra. Hili kama halijakubalika, basi uhusiano katika jamii utakuwa si mzuri na mizozo itaendelea, kwa sababu viongozi hawa wawili wana nafasi kubwa na ushawishi mkubwa kwa binadamu wenzao. Kwa hiyo mizozo itaendelea kuwa kila siku. Lakini litakuwaje hili? Ni lazima jambo hili lijengwe, litengenezwe, na linachukua muda, liwe ni sehemu katika utamaduni. Na tunapoona yoyote katika viongozi wa pande mbili anayetaka kuingia na kupanua hili gepu, huu mwanya wa ikhtilafu na mizozo, basi jamii inaweza ikamshape kwa sababu imeandaliwa hivyo. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza, kwamba lazima pawepo na hali ya kuridhia na kukubali kwamba tofauti za kimtazamo ndio kanuni, ndio nature, ndio asili ya binadamu. Hao viongozi wa kidini wana ikhtilafu, hao viongozi wa kisekula wana ikhtilafu. Hakuna wakati ambapo binadamu watakubaliana wote, na kila tunapoendelea tunakuza zile duara la ikhtilafu za kimtazamo. Sasa lazima tukubali hilo, na binadamu wako huru. Kisha tuende katika hatua ya pili sasa. Hatua ya pili ni al-infitahul mutabadil. Watu wasijifunge, kila mmoja akajitenga na mwenzake. Pawepo na open dialogue, watu wawe na majadiliano ya kirafiki, watu wanaotofautiana. Pawepo na semina na mikutano mbalimbali baina ya viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa ambao si viongozi wa kidini. Na taban ni vizuri tuelewe kwamba kuna uwezekano wa kiongozi kuwa ni mtaalamu wa mambo ya kisekula na ni mtaalamu wa mambo ya kidini. Huyu anaweza kuwa ni bridge, anaweza kuwa ni kiungo cha kuunganisha pande mbili hizi. Na sisi kwa mtazamo wa Kiislamu ndivyo tunavyotakiwa. Binadamu anatakiwa awe al-alimu bizamanihi, ni mwanachuoni mtaalamu anayejua mambo ya zama zake. Atakuwa ni rahisi sana mtu huyu kuhusika katika kujenga ile mutual relation, uhusiano unaojali maslahi ya pande mbili. Kwa hivyo kama mtu ni mtaalamu wa mambo mbalimbali ya kidini na asiyokuwa ya kidini, bali sisi tunasema ya kidini kwa maana pana kwa upande wetu wa Kiislamu, kwa sababu hatuna ilmu ya kidunia na ya kiakhira, anatarajiwa mtu huyu awe ndio daraja la kuunganisha baina ya mitazamo tofauti hii. Kwa hivyo ule uhusiano uwe ni alaqatu takamulil adwari, kukamilishana kimajukumu, kwamba kila mmoja achukue jukumu lake, lakini katika majadiliano ya wazi, watu wanapokaa pamoja ni rahisi sana kuelewa mwenzako yukoje, anafikiria nini. Na mara nyingi utagundua kwamba si vile unavyomfikiria. Kama wewe ni Muislamu wa madhhabu fulani na mwenzako ni Muislamu wa madhhabu nyingine, kisha mkaweka ukuta baina yenu, kila mmoja akacheza peke yake katika uwanja wake, atakuwa anafunga magoli tu. Lakini siku mtakapokutana utagundua kwamba la, yale magoli hayafungi kwa urahisi hivyo. Utagundua kwamba kile unachokidhani kwa mwenzako sivyo kilivyokuwa. Utapata maelezo kwake, utapata kumuelewa. Na ndiyo maana leo hii panatizamwa Uislamu mtizamo si sahihi, kwamba Uislamu unamdhulumu mwanamke, Uislamu unaamrisha vurugu, Uislamu hauna urafiki na binadamu wanaotofautiana kimtazamo, Uislamu unamnyima haki zake mwanamke za kurithi, Uislamu, Uislamu, Uislamu. Uislamu ndio moja katika nyenzo na njia za kurudisha maendeleo ya binadamu nyuma. Lakini pangekuwa na mazungumzo ya pamoja ambapo angeweza kusikilizwa vile vile yeye anatizama vipi katika masala ya ujenzi wa jamii, basi angegundua huyo anayedhania hivyo kwamba sivyo hali halisi ya Uislamu ulivyo. Kwa hivyo jambo hili lazima tulijenge, lina maslahi kwa kila mmoja. Kiongozi wa kisiasa ana haja ya kumfahamu vizuri kiongozi wa kidini ana mtazamo gani kuhusu mambo ya ujenzi wa jamii, katika kuanzisha mambo mbalimbali yanayohusiana na kujenga jamii. Dini na mtazamo wake, wasikilize, kuna mambo utajifunza, kuna mambo utayaelewa. Lakini vile vile asijifunge kiongozi wa kidini kwa sababu hafahamu baadhi ya mambo ya kilimwengu yanavyokwenda, akaona kwamba kila linalotoka kwa asiyekuwa yeye, madhali si mwenzake katika dini, si sahihi. Atakuwa kimakosa, amekosea. Lazima na yeye afungue milango aweze kumsikiliza mwenzake, kuna mahala watakutana. Hili ni jambo muhimu sana katika kujenga ile social capital, rasilimali watu. Panakuwa na kuaminiana, panakuwa na kusikilizana, panakuwa na kushirikiana kimaslahi, panakuwa na hali ya kuangalia malengo ya pamoja ni yepi baina ya watu wanaotofautiana kimtazamo, kisha wakaridhiana safari ya kufikia yale malengo katika yale mambo ambao wanakubaliana. Kwa hivyo hii ni hatua ya pili ambayo lazima iwepo katika ujenzi wa jamii na kujenga uhusiano baina ya viongozi wawili hawa. La tatu ndio hilo niloligusia Kumalizia kipengele hicho, nayo ni mihwaru tanmiyatul mujtama. Masala sasa ya nukta inayohusiana na kujenga jamii, kustawisha jamii, kwa sababu haya ni mambo ya msingi yanayohusisha binadamu yoyote yule, na ndio sababu ya binadamu kuletwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema kwamba kiongozi wa kidini tu ndiye anayejenga jamii. Naam, unaamini kwamba wewe kwa kuwa ni mwanadini ukipewa nafasi utaijenga zaidi kuliko mwenzako. Unaamini kwamba riba inabomoa jamii, ni kweli kwa mtazamo wako, eleza, toa vielelezo vya kisayansi vinavyoonyesha namna gani riba badala ya kuleta utajiri inaleta umaskini. Akuelewe yule anayeamini ideolojia ya kibepari na riba ikawa ni muhimili wa kujenga uchumi wake. Sasa ile dialogue ndio itakayojenga mambo hayo, lakini mwishowe mtafikia katika tanmiyatul mujtama. Lakini tunaposema kufungua milango ya majadiliano, lazima uwe unaelewa vizuri kile unachokiamini ili uweze kumuelewesha vizuri yule anayeamini tofauti na wewe. Sasa kama wewe ni mwanadini, unaweza ukawakokota watu wakaweza kuamini ile misingi ya kidini. Tatizo la watu ni kutokufahamiana tu, kila mmoja kafunga milango, hamfahamu mwenzake. Na ndio hayo unayoyaona yanazuka leo hii duniani, kwamba kwa kuwa tayari ni adui na haifai kumsogelea na umefundishwa usimsogelee, kilichobaki ni nini? Ni mapambano. Mapambano hayajengi, hayakujengi wewe uliyeanzisha wala yule aliyeanzishiwa. Lazima binadamu wanapokaa mahali pamoja, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, alikutana na watu wenye fikra za namna hiyo katika ujenzi wa jamii. Aliwaita akawaambia, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Aliwaita kama ni mushrikuna wa Quraysh, aliwaita vile vile kabla hata ya kupambana nao vita, aliwaita katika itikadi yake na imani yake, na akatoa sababu, na wala hakuanza kupigana yeye, bali alipigana kwa kujidefend, kujilinda tu. Lakini kazi yake kubwa katika Maka ilikuwa ni kwa lugha ya kisasa, kuuza yale mawazo yake na kutoa hoja. Na Mwenyezi Mungu kajenga misingi hiyo ya dialogue ili kujenga msingi wa tatu, nao ni ustawi wa jamii. Mungu hakutosheka kwa kuwa yeye ni Mungu akasema mimi ni Mungu, anayetaka ni mimi ni Mungu, asiyetaka mimi ni Mungu, na kwa kuwa kuna ambao hawataki nitawaadhibu duniani kabla akhira. La, bali Mwenyezi Mungu alitoa hoja kwa nini yeye ni Mungu, akawataka na wao watoe hoja kwamba kama yeye si Mungu, Mungu yupi aliyejenga na kuiandaa hii dunia yote, anayewapeni riziki, anayeshusha mvua, anayeleta usiku na mchana, aliyefanya vitu vyote ni kuna cha kiume na cha kike, adhakara wal untha. Sasa nyie leteni hoja ya kuthibitisha vile vile Mungu wenu nani, au asiyekuwa Mungu ni yupi aliyeandaa vyote hivi. Kwa hivyo Mungu amefungua misingi hii ambayo inatakiwa tuiendeleze, ndiyo itakayomfikia mtu, itamfikisha mtu katika mawazo sahihi. Na lau tukifata taratibu na kanuni hizi za Mungu, hapatakuwa na mizozo baina ya jamii, patakuwa na kuaminiana, patakuwa na usawa, usawa ambao haupo leo hii duniani. Hata hizo nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, mambo ya usawa bado hayajafikiwa wala hayatofikiwa katika sura hii. Ndio maana leo hii kuna kitu kinachoitwa modern slavery. Kuna utumwa wa kisasa vile vile. Nchi zilizoendelea zina sehemu kubwa ya watumwa wa kisasa, watu ambao wanatumikishwa pasina kujali haki za kibinadamu, wanaosafirishwa kinyemela, wanaofanya kazi kinyemela, wanaopunjwa haki zao. Na dunia ndivyo ilivyokuwa katika mazingira tuliokuwa nayo leo hii, na inatakiwa iwe hivyo ili baadhi ya watu ambao wachache waweze kufaidika kupitia migongo ya wengine. Sasa tukijenga mahusiano haya na tukahakikisha kwamba uhusiano huu uwe ni wa pande mbili, wa kusikilizana, na yule anayeamini fikra yake aifahamu vizuri ili aweze kuiuza kwa mwenzake kwa namna nzuri. Na bila shaka binadamu wote wamepewa akili.
Akili ambayo ina vipimo sawa sawa na binadamu mwingine. Mazingira yanaweza kuchafua ile mizani ya akili ya mtu, lakini vile vile lau kama ukiweza kuichokonoa akili ya binadamu vizuri, unaweza ukamfikisha mahala yakiwa mawazo yako ni ya sawa sawa akaamini. Si wakati wa kuficha imani yako na wala si wakati wa kujifunga na mwenzako. Ni wakati wa kufungua ile imani yako na kuielezea kwa namna nzuri ili ipokelewe au ikataliwe, hatimaye watu wafikie katika mwafaka. Na ndio maana ya kuwepo na mabunge leo hii duniani, kwamba watu wanakwenda kuuza mawazo yao kuhusu namna ya kuijenga jamii. Matarajio yetu ni kuona kwamba dunia leo hii imewanyima nafasi wale viongozi wanaoamini ideolojia za kidini kuuza mawazo yao, kujieleza misingi wanaoamini katika polisi mbalimbali zinazowekwa za maendeleo. Si kila polisi inakatalika na dini za Kiislamu, za Kikristo au dini nyingine zozote zile, lakini washirikisheni. Sasa hivi mnazungumza juu ya sera ya ushirikishi. Ni sera muhimu sana kupeleka madaraka kwa wananchi, wao ndio wao wanaamua. Participatory approach. Hakuna mtu mwenye dini anayekataa kitu kama hicho, eti kwa sababu kimetoka kwa mtu ambaye si wa dini, kwa sababu tunaambiwa taawanu alal birri wattaqwa, tushirikiane katika mambo ya wema na uchamungu, mambo ya kujenga. Lakini hiyo taawun lazima iondoe udikteta. Lazima pawepo na uhuru wa kutoa mawazo yako, mtu atoe mawazo yake vile anavyoamini na yeye aamue, yani kila mmoja awe na haki ya kuamua. Na kama maamuzi ya pamoja ni ya kimakosa, watu wabebe majukumu vile vile ya makosa katika maamuzi, ili wahisi ile hali ya masuhulia. Kwa hivyo jamii ikosee kama jamii itaelewa zaidi kuliko akikosea kiongozi peke yake. Kwa hivyo hali iliyokuwepo, kwa sababu kiongozi kajiweka, kajitenga, hashirikishi katika maamuzi, anapokosea lazima alaumiwe, bali asipokosea vile vile analaumiwa. Lakini jamii inaposhirikishwa, ikikosea jamii inaweza kujirudi na kujirekebisha kwa urahisi, kwa sababu yale makosa yametoka katika jamii na hakuna wa kumlaumu.
Tumekuwa tukizungumza kuhusu nafasi ya imani katika kuleta mafanikio, utulivu na amani katika moyo wa binadamu. Na kwa kipindi kirefu tumeweza kuwafafanulieni kwamba ulimwengu pamoja na maendeleo yote yaliyokuwepo leo hii haukuweza kufanikiwa kumpa binadamu mafanikio, utulivu, amani katika moyo wake, na akajihisi kwamba anaishi maisha ya raha. Na tumeelezea kwa kirefu kwamba imani ni utatuzi, na anayetaka kuthibitisha hilo ajaribu kujijengea imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini kuwepo kwa malipo, na kuamini kwamba kila linalotendeka hapa limepangwa na Mungu. Hayo yatamuendelea huzuni, yatampa faraja zaidi, yatamfanya misiba itakayomsibu iwe ni midogo mbele ya macho yake. Suali ambalo mtu anaweza kuuliza kwamba mtu anaweza kuipataje imani? Kwa sababu tumeona hadithi inasema an-najatu ma'al imani, kufanikiwa kuko sambamba na imani. Hadithi nyingine inasema ma min shay'in yuhsalu bihi al-amanu ablagh min imanin, hakuna kitu ambacho kwacho mtu anaweza kupata amani, amani ya nafsi, amani ya moyo, utulivu zaidi ya imani. Kwa maana imani ndiyo inaweza kumpa mtu utulivu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Hadithi nyingine inasema la wasilata anjahu min al-imani, hakuna njia ambayo ina mafanikio zaidi kuliko imani, yani kuliko njia ya imani. Kwa hivyo kuwa na imani kunaleta mafanikio, na tunaposema mafanikio tunakusudia mafanikio ya duniani na akhera. Mafanikio makubwa ya binadamu ni kuishi kwa raha, kuishi bila huzuni, bila mawazo yanayomkera, bila kuwa na kile kinachoitwa stress. Nafsi yake imetulia, moyo wake hauko tepetepe.
Vile vile hadithi inasema wala najata liman la imana lah, wala hakuna kufaulu, kufanikiwa kwa yule ambaye hana imani. Ataonekana tu dhahir kwamba ana raha, ana starehe, na wengine wanaweza wakamuonea wivu, lakini ukweli halisi hatakuwa na amani wala mafanikio yoyote yale. Sasa haya tumemaliza kuyazungumza na tumeyazungumza vya kutosha kuhusu imani na nafasi yake katika kujenga utulivu, ufanisi, mafanikio, faraja kwa binadamu. Suala la msingi ni kwamba kuna njia gani ambazo mtu anaweza kuzipitia ili aweze kupata sifa hiyo ya kuwa ni mu'min, ana imani, ili aweze kupata ule utamu wa imani, ladha ya imani, aone ladha ya maisha ya hapa duniani kabla ya akhera. Awe ni mtu ambaye hana kero yoyote katika maisha yake, aishi vizuri kuliko tajiri, kuliko rais wa nchi, kuliko kiongozi katika wadhifa fulani, kuliko mkuu fulani. Kwa hivyo tumeona kwamba kumiliki vitu vya kimada hakumpi uhakika mtu kuwa ataishi katika hali ya amani. Leo hii tutataja moja katika sifa za watu wenye imani ili tuone na tujaribu kutekeleza sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa yule ambaye anafuatilia vipindi vyetu, ajitahidi angalau kuanzia wiki hii mpaka kufikia wiki ijayo insha Allah, ajaribu kutekeleza haya tunayoeleza. Sifa moja kubwa ya mtu mwenye imani ambayo unaweza ukajifunza kuwa nayo na kwa muda mfupi unaweza ukaanza kuona mafanikio. Kwanza kabisa, pametajwa katika hadithi kwamba hakika mu'min katika sifa zake ni kathirun samtuhu, ni mwingi wa ukimya. Manake hasemisemi ovyo, hapayuki ovyo, hasemi kila kitu, bali ni mkimya, maneno yake machache, anazungumza kwa kadri ya haja. Unaweza ukadhani kwamba ni jambo dogo sana, lakini ni jambo ambalo mtu akifanikiwa katika jambo hili litamvuta taratibu mpaka kumfanya awe ni mu'min. Na hii ni sifa ya mitume kwa ujumla na ni sifa ya waumini. Hadithi ya mtume maarufu inasema hivi: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan falyaqul khairan au liyasmut. Yule ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu vilivyo na anaamini siku ya mwisho, basi na aseme mambo ya kheri, au kama hana la kheri la kusema anyamaze. Kwa hivyo, kwa sifa ya mu'min anayemwamini Mwenyezi Mungu vilivyo na anaamini siku ya mwisho kwamba kuna malipo na kuhisabiwa, sifa yake ni kuwa hutamka jambo la kheri kama lipo, na kama hana la kheri hunyamaza kimya, hasemi ovyo ovyo. Hii sifa ukiitizama ni ndogo, lakini inahitajia mtu kujifunza na kuwa na utashi wa hali ya juu, kuilazimisha nafsi yake kuadapti, kubeba sifa hii, sifa ya kwamba hazungumzi ovyo ovyo, hazungumzi sana, anazungumza kwa kadiri ya haja, tena pale ambapo pana maslahi na pana kheri. Anajifunza kuwa mtulivu katika maneno yake, kuutuliza ulimi wake, kutosema kila kinachokuja katika ulimi wake. Limehimizwa sana katika hadithi nyingi. Ukiwa wewe una busara au huna busara, ni rahisi sana kujulikana kwa kupitia maneno. Maneno yana nafasi kubwa sana katika kujenga jambo au kubomoa jambo, kujenga haiba ya mtu au kuvunja haiba na shakhsia yake. Haya maneno tunayoyazungumza yanaathiri sana amali za mtu, vitendo vya mtu. Na ndio maana Sayyiduna Ali alayhi afdalu salatu wassalam, mmoja katika viongozi wa Ahlul Bait alayhi salam, Ali bin Abi Talib, na mtu aliokuwa na hikma sana na ilmu kubwa, miongoni mwa maneno yake anasema hivi: takallamu tu'rafu. Anatupa kanuni ya maisha, takallamu tu'rafu, Zungumzeni mtajulikana. Hana maana kwamba anakuamrisha uzungumze, bali anakupa kanuni. Zungumzeni mtajulikana. Fa innal mar'a makhbu'un tahta lisanihi, hakika binadamu yeyote yule, makhbu'un tahta lisanihi, amefichwa chini ya ulimi wake. Manake utajulikana wewe nani kwa kusema, kwa kuzungumza. Kwa hivyo kama wewe ni muungwana, kama wewe una busara, una heshima, heshima yako itafahamika kwa ulimi. Haiba yako itatokeza katika ulimi, itadhihiri katika ulimi. Na kama mtu ni jahil, huna chochote, kwa kuzungumza kwako ujahili wako vile vile unaweza ukafahamika. Kwa hiyo busara ni kupunguza maneno. Haiba yako itaendelea kuwepo katika jamii, heshima yako itakuwepo, kwa sababu maneno ndio kigezo cha kumtathmini mtu. Kwa hivyo anatupa kanuni hii ambayo vile vile inatuhimiza kwamba tusipende kuzungumza zungumza, kupayuka sana na mfano wake. Wenye hikma wamesema hivi: in kana alkalamu min fiddatin fasukutu min dhahabin, ikiwa maneno yanatokana na fedha, madini ya fedha, basi kule kunyamaza, kutosema, kutakuwa kunatokana na dhahabu. Yani ikiwa maneno yanatokana na fedha, madini ya fedha, basi mtu kunyamaza asiyatoe maneno, ule ukimya unatokana na dhahabu. Sasa na siku zote dhahabu ni kitu chenye thamani zaidi kuliko fedha. Maneno haya ya hikma pia yanahimiza kwamba mtu asiwe anazungumza maneno mengi ya ovyo ovyo, kwa sababu kwa kuzungumza sana makosa pia huwa ni mengi. Na maneno yanapimwa na Mwenyezi Mungu na yanapewa imma adhabu kwa kutamkwa au thawabu. Manake mtu anaweza kulipwa kwa maneno akalipwa thawabu au akalipwa adhabu kutokana na matamshi au maneno anayoyatamka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba maneno mazuri, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kwamba maneno mazuri na usamehevu ni kitu bora sana kuliko mtu kutoa sadaka ambayo nyuma ya sadaka ile kuna maudhi. Kwa maneno mazuri yana thamani zaidi kuliko sadaka ya sampuli hiyo. Bali Mtume mwenyewe anasema hivi, alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri yenyewe ni sadaka, lakini maneno ya ovyo ovyo mtu atahesabiwa kwa maneno hayo. Na maneno mabaya ni kama vile mti mbaya usiotoa matunda, usiokuwa imara, sio thabit, kakalimatin khabithati, hauna uimara, una athari mbaya katika jamii. Lakini maneno mazuri hujenga jamii zaidi na huwa na athari nzuri katika jamii. Na dunia hii imeharibiwa kwa maneno kwa hakika. Inaweza kutengenezwa kwa kauli na inaweza kuharibiwa kwa kauli. Kauli ina nafasi kubwa sana katika kujenga au kubomoa. Na unapozungumza sana una nafasi kubwa zaidi ya kuharibu, kukosea, kuliko unapojizuia na kusema sema ovyo. Qur'an inasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna khairi katika mazungumzo yao mengi ya kunongonezana, hakuna khairi ila kwa yule ambaye katika kuzungumza kwake atakuwa anaamrisha kutoa sadaka au kufanya wema, au akawa kwa maneno yake anafanya sulhu baina ya watu waliogombana, kwa maana ya kwamba hazungumzi ila katika jambo ambalo ni la kheri. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tujifunze sisi kwamba tusipayuke na kusema sema ovyo na kuwa na kauli za ovyo ovyo. La taqul ma la ta'lam wala taqul kulla ma ta'lam, usiseme usilolijua, kwamba na wewe ufurahishe kikao majlisi ile, ili na wewe uonekane tu kwamba na wewe una rai. Pakizungumzwa siasa na wewe unataka uchomeke maneno yako, pakizungumzwa uchumi na wewe unataka kuchomeka ya kwako, mpira na wewe unachomeka ya kwako, ili mradi usionekane kwamba uko nyuma, kwamba na wewe unajua.
Basi tu kinywa kisio kimetulia kinakuwasha. Uislamu unasema kwamba katika sifa za mu'min, kwanza ajifunze kujizuia na maneno. Hii itampelekea afikie mahala kama tutakavyoonyesha kupata sifa ya imani. Idhan la taqul ma la ta'lam, usiseme usilolijua usiyoyajua. Wala taqul kulla ma ta'lam, na wala pia usiseme kila unalolijua, kwamba library yako yote unataka kuitoa siku moja, maktaba yako yote unataka kuitoa siku moja. Si kwamba mwenye kujua anasema kila anachokijua, anasema anachokijua kwa kadiri ya haja, kwa muktadha alhal, kwamba kuna mahitajio ya kusema jambo fulani analizungumza na anajizuia kusema kila kitu. Na Qur'ani inatufundisha kwamba la taqfu bima laysa laka bihi ilmu, usisimame na kuzungumza jambo ambalo huna ilmu nalo, kwa sababu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwamba vitu vyote vitaulizwa, masikio yataulizwa, macho yataulizwa, moyo, kifua chako kitaulizwa. Na hii ni sampuli tu ya vitu vitakavyoulizwa, na ulimi wako vile vile utaulizwa. Kwa hivyo usiseme kila kitu. Sasa mtu kujifunza kuwa mkimya, hasemi ovyo ovyo, hasemi kila kitu, kutamsaidia mambo mengi sana. Kwanza kabisa kutamsaidia kuwa na hikma, kuwa na busara, kwa maana ya kwamba atakuwa ni mwepesi sana kutathmini maneno anayoyasema, kuteua lugha ya kuzungumza, kwa sababu anajizuia kusema hata kama nafsi yake inamtuma aseme na yeye achangie. Mu'min ana uwezo, ana utashi wa kujizuia hata pale nafsi inapomwambia sema, mpaka pawe na dharura ya kusema. Lakini mahali ambapo kusema kwako hakusaidii chochote, hakuna maana yoyote, hakuongezi chochote, hakutengenezi lolote, hakuna haja ya kusema, si lazima useme tu. Kwa hivyo kuwa mkimya mara kwa mara na hupayuki na kusema sema ovyo kunasaidia kukupa hikma, busara, na kuna kusaidia wewe kuwa na mazingatio, kwa sababu akili yako ni tulivu, kwa hivyo inakuwa na mazingatio zaidi. Kwa hivyo unaweza ukapima kila unalolizungumza, na kwa kuwa unapima kila unalozungumza utakuwa unateua maneno ya kusema, na ni kwa muda mchache sana unaweza ukawa ni mtu mwenye busara. So mwenye busara ni yule mtu ambaye kwanza kabisa anafikiria kabla hajasema, na wala hasemi kisha akafikiria baada ya kusema, kwa sababu mtu wa sampuli hiyo lazima awe na majuto mara kwa mara juu ya yale aliyosema. Kwa hivyo al-aqlu yataqaddamu al-kalam, ile akili yake itatangulia maneno yake, itatangulia kauli zake, atafikiria kabla hajasema, kwa sababu ili aseme au asiseme lazima ajishauri kwanza. Na mara nyingi kujizuia ni vizuri ikiwa hakuna dharura ya kusema. Hili litakufanya uwe na busara, uwe na mazingatio. Sasa mazingatio yenyewe si tu kwa kile unachokisema, lakini litakufundisha kumsikiliza mwenzako anaizungumza. Yeye mwache azungumze, mwache aendelee kuzungumza, wewe utakuwa ni mwepesi kumtathmini. Kwa hivyo ni rahisi sana kujifunza kwake na kutathmini yanayosemwa. Na Qur'ani ndivyo inavyotufundisha kwamba waja wema waumini ni wale ambao wanasikiliza maneno kisha wanayachambua, yattabi'una ahsana, wanayafuata yale bora zaidi katika yaliyosemwa. Na huwezi ukayajua bora mpaka uwe ni mtulivu, mkimya. Sio unamkatiza mwenzako maneno juu ya maneno, yeye anataka kusema, wewe unataka kusema. Kuna watu ambao ukikaa naye anakuchosha, anazungumza sana, na pindi unapotaka kuzungumza wewe hakupi fursa, kwa sababu ni maumbile yake, anataka asikilizwe zaidi kuliko kusikiliza. Huyu hawezi kuwa na hikma, hawezi kuwa na busara, hawezi kuwa na mazingatio. Mara nyingi anakosea, hateui hata maneno ya kusema, makosa yake yanakuwa ni mengi. Kwa hivyo katika sifa za iman, kwanza kabisa anza kujifunza kuanzia leo. Kama ni mtu na maneno mengi, hebu jifunze kuyapunguza.
Jizuie kusema sema ovyo. Tumesema itakupa mazingatio, itakupa vile vile busara kujitathmini wewe, lakini vile vile kutathmini yale yanayosemwa na mwenzako, na hiyo ndiyo busara yenyewe. Kiislamu ukweli ni kwamba mu'min hapendi kuwa ni mtu wa maneno mengi, anazungumza zungumza sana, lakini kuna maeneo ambayo ni wajibu mtu aseme. As-sakitu anil haqqi shaytanun akhras, mwenye kunyamaza mbele ya haki mahala ambapo batili tatawala, lau kama hatosema, lau kama hatotamka, huyo ni sheitani bubu, amekemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maeneo ambayo hairuhusiwi mtu kunyamaza kimya. Lakini katika hali ya kawaida, kwa nini lazima uzungumze zungumze tu? Kwa nini wewe huwezi kuzuia ulimi wako ukapata busara, ukawa na uwezo wa kutathmini athari za matokeo ya vitendo, matokeo ya kauli? Maamuzi yako yatakuwa ni maamuzi ya busara zaidi. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, na ni mafunzo ya maimamu Ahlul Bait alayhim afdhalus salatu wassalam. Imam Ali anasema hivi: la ilma katafakkuri, hakuna ilmu kubwa kama vile kufikiria. Na hapa tutakuja sasa katika uwanja wa kufikiria, ambapo ni uwanja mkubwa sana katika kumbadilisha mtu. Lakini mtu kufikiria, kuwa ni mtu ambaye anatulia, anatuliza bongo lake, akafikiria, akatathmini mambo, jambo hilo haliwezi kutokea mpaka akawa ni mkimya, si mtu wa kusema sema sana, bali ni mtu anatuliza mawazo. Hiyo ni sifa ya mu'min. Anasema Imam Ali alayhi salam, la ilma katafakkuri, hakuna ilmu kama vile mtu kufikiria. Lakini vile vile hadithi nyingine inasema walfikru mir'atun safiyatun, na kufikiria, fikra, kuwa na fikra, kufikiria ni kioo safi, kioo ambacho kinaweza kukuonesha vizuri, kinaweza kukuonyesha, kukutathmini, kujiasesi, ukaweza kujitathmini. Kwa hivyo kufikiria ni moja katika sifa za waumini, na hauwezi kupata sifa hiyo mpaka uwe mtulivu, unaitathmini mambo, ambao huna mazungumzo mengi, kauli nyingi, unajifunza kuwa mkimya. Vile vile hadithi nyingine ya Imam Hassan alayhi salam inasema hivi: at-tafkiru abu kulli khairin wa ummihi, kufikiria ndio baba wa kila jambo la kheri na ndio mama wa kila jambo la kheri. Kwa hiyo sisi tunachokihitajia ni kupata mambo ya kheri katika dunia hii. Imam Hassan anatufundisha, anasema kule kufikiria mtu ni baba wa kila jambo la kheri unalolifahamu, kila kheri unaoifahamu, na ni mama wa kila kheri, maanake ni chimbuko na asli ya kila kheri. Na huwezi kuwa ni mtu mwenye kufikiria mpaka uwe mtulivu, na utulivu unapatikana zaidi katika kupunguza maneno, huzungumzi ovyo ovyo, una tathmini yako na ya wenzako, na kuteua ya kusema litakupa busara, mazingatio, na hatimaye utakuwa na uwezo wa kufikiria. Utakuwa mwepesi sana, hata kama ni mtu mnajadiliana naye, hata kama ni adui yako anazungumza ya kuzungumza, ukiwa na pupa ya kutaka na wewe kusema, anaposema na wewe unataka kusema, basi utakosea kama anavyokosea yeye. Makosa yako atakuwa mengi. Baadaye ukikaa na kutathmini ulichokisema, utagundua kwamba haraka yako na kupenda kwako kusema kulikupelekea wewe kukosea. Na mara nyingine ni ujuaji tu, mtu anataka kuonesha kwamba ni mjuaji, anafahamu, kwa hivyo lazima aseme na yeye, lazima atie rai, lazima atie nahau kidogo, atie nakshi nakshi katika maneno. Katika hali kama hii utakuwa umetoka katika sifa ya kuwa wewe ni mu'min. Qur'ani ukiichunguza katika aya nyingi sana inahimiza kuhusu kufikiria. Afala yatafakkarun. Utaona kuna aya nyingi sana za Qur'ani zinahimiza sana mtu kutuliza mawazo, kuwa makini na kufikiria. Na kwa mujibu wa Qur'ani, Mtu wa sampuli hiyo mara nyingi anaongoka katika haki, mara nyingi anaitambua haki, mara nyingi anaiona njia. Kufikiria ni kama hamira ambayo mtu anaitia katika unga, kunaikuza akili, kunaifanya akili iumuke zaidi, ikue. Kwa hivyo mara nyingi kwa mujibu wa Qur'ani kwamba kule kufikiria mtu kutamuongoza katika njia ya sawasawa, katika mafanikio, katika ufanisi. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Na waumini wa kweli ni wale ambao kwanza wanafikiria katika maumbile ya mbingu na ardhi, na matokeo ya kufikiria ni kuitambua haki. Rabbana ma khalaqta hadha batila, na wanasema ewe Mola wetu hukuumba vyote hivi kwa batil, subhanaka, utakatifu ni wako, faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto, tuepushe na balaa. Na tabia hii lau kama mtu ambaye si mu'min na si Muislamu akiweza kuchukua sifa hii, vile vile atapata, kwa sababu huu ni utaratibu takwini kauweka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata asiyekuwa mu'min akijaribu kubeba hii sifa katika sifa za waumini atapata sehemu katika mafanikio, utulivu na ile saada katika maisha ya duniani. Pia kutamfanya auone ukweli, apate uhakika. Tizama mtu mwenye pupa sawa sawa katika kauli zake, vile vile katika vitendo vyake. Ndugu zangu, kama nilivyosema, ukijaribu wewe kutekeleza haya tunayosema, ukaweza kuuzuia ulimi wako na kusema sema ovyo, utakontroli vitendo pia. Utaona kwamba vile vile vitendo vyako viko controlled, vimeweza kuzuiwa vile vile. Hutokuwa na pupa. Kama ni dereva, udereva wako utakuwa hauna pupa. Ukiweza kuzuia ulimi, pia utaweza kuzuia mikono, miguu, kichwa na viwiliwili vingine vyote. Kwa hivyo ulimi kana kwamba una nafasi katika kuviendesha hivi vingine. Kwa hivyo kama ni dereva utamuona ni mkimya, hana pupa. Kama mathalan ni mtu ambaye anazungumza na watu, ni mwalimu anafundisha, basi pia atakuwa ni hana pupa katika kuzungumza. Kama ni mtu anayetembea barabarani, vile vile mwendo wake utakuwa ni mwendo mzuri usiokuwa na pupa. Waqsid fi mashik, vile vile utakuwa ni wakati na kati. Kwa hivyo ulimi una nafasi sana katika kukontrol viwiliwili vingine vyote vya binadamu, na pale ndipo utakapojenga haiba yako, na muumini ndio mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo ulimi unaweza kukontrol hivi vyote, na pia ni rahisi kuona kasoro na ni rahisi kuona haki. Tizama kwa mfano kisa cha Isaac Newton na suala zima la kugundua mvutano uliokuwepo katika dunia hii. Ni mtu ambaye alikuwa amekaa chini ya mti, tunda likaanguka. Mwenye pupa siku zote angelikimbilia na kuwahi kulila, kama ambavyo sote tunafanya hivyo. Huko chini ya mwembe, embe liloiva limeanguka, kikubwa unachokifanya ni kulikimbilia na kulichukua. Lakini kwa sababu alikuwa mtulivu, mwenye kufikiria, aliweza kufikia ukweli fulani, aliweza kutathmini kile kitendo kilichokuwa mbele ya macho yake, akaweza kupata elimu. Tuna mifano mingi ya kutoa katika hili, lakini muda wetu hauruhusu. Lakini ujumbe wa leo ni huu, kwamba moja katika sifa za iman, ili tuweze kupata faraja, utulivu na maisha yenye fanaka katika dunia hii na pia katika akhera, moja ni kupata imani. Na moja katika sifa za watu wenye imani ni kuwa na maneno machache yatakaoleta utulivu, yakampa hikma na busara na mazingatio, na kuweza kutathmini anachokisema na kile kinachosemwa na wengine. Hatimaye mtu kama huyu atakuwa na imani, atamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyema, na vitendo vyake vingine vyote vinaweza kuendeshwa baada ya hapo na tabia yake ile ya kuwa ni mkimya, hasemisemi ovyo, kwa sababu ulimi una nafasi sana katika kuendesha viwiliwili vingine. Na mwishowe atakuwa ni mtu mwenye kufikiria sana. La ilma katafakkur walfikru mir'atun safiyatun, vile vile atafkiru abu kulli khairin wa ummihi, kule kufikiria ndio chimbuko la mtu kuitambua haki na hatimaye kuwa na maamuzi ya busara katika maisha yake ya kila siku. Nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.